Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama nyekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ebana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba yupo nafasi ya pili akiwa na tofauti ya alama 13 ambazo anaachwa na mpinzani wake, nazungumzia Young African mwenye jumla ya alama 64 ambazo iko nazo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ubingwa kwa Simba ni kama vile mambo yameweza kufika shingoni, matumaini yameweza kuwa ni machache sana kwa mnyama Simba kuweza kutoa kombe hili, kwa sababu Yanga bado anahitaji tu alama 3 ili kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kitu ambacho Simba wanakitolea macho ni kwenye kombe la FA ambako anakutana tena na mtani wake, nazungumzia Yanga pale CCM Kirumba Mwanza kwa siku ya kesho, ukiweza kushuhudia mchezo huo utakapoenda kupigwa pale kwenye uwanja huo. Unafahamu wawili hawa mara mbili mfululizo wamekutana, lakini michezo yote imeweza kutoka sare, lakini mchezo huu utahitaji kuweza kupatikana mshindi ili kuelekea katika hatua ya fainali. Hivyo mnyama Simba anahitaji ushindi huu muhimu, na ndio litakuwa kombe la kuweza kufutia machozi kwa sababu tayari alishakosa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kwa kuanza kabisa, kocha mkuu Pablo Martin Franco ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo. Huku golini anasimama bwana Aishi Salum Manula. Unaambiwa Manula atakuwepo baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mkono wake kwa kukatwa na chupa. Unaambiwa safari hii ameweza kupona na anaweza kurejea tena uwanjani. Huku beki namba 2 unakutana na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe unafahamu kwamba aliweza kupata majeraha, lakini majeraha yake yameweza kupona, hivyo basi kwenye mchezo huo hatakuwepo akiweza kuhusika kwa ajili ya kuweza kutafuta zile nafasi ya kuelekea kule fainali. Huku unazungumzia beki namba 3 ni Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zinaweza kupandisha mashambulizi na kurudi kukava kwenye nafasi yake, na ubora wake umekuwa ukiendelea maradufu kuonekana. Huku unazungumzia beki namba 4 yupo Inonga Habaka, mzee wa kumzuia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwenye mchezo huo utaweza kushuhudia ubora mkubwa sana wa Inonga. Huku namba 5 nasimama Joash Onyango, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki vizuizi kweli kweli, na ndio siku hiyo atakwenda kusaidizana pamoja kati yake yeye na Inonga kuweza kumdhibiti Fiston Kalala Mayele asiweze kutetema mbele ya safu yao ya ulinzi. Huku unazungumzia namba 6 anasimama Tadeo Lwanga akiweza kuchukua nafasi ya Jonathan Mkude ambaye majeraha yameendelea kuweza kumng'ang'ania. Kwa hiyo kwenye mchezo huu anakosekana Mkude, kwa hiyo Tadeo Lwanga atashikilia namba 6 hiyo. Na huku namba 7 utakutana na Kibu Dennis, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wana mbio, wana kasi pamoja wana uwezo wa kufunga. Huku unazungumzia namba 8 yupo Sadio Kanouté, moja kati ya vijana ambao ukiwatizama usoni wanatia huruma, lakini amekuwa akijua namna kuweza kukata umeme kweli kweli. Huku unazungumzia namba 9 yupo John Raphael Bocco kapiteni, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri safari hii mwanzoni mwa Ligi hakuwa yuko vizuri, lakini mwishoni huku ameonekana kung'ara zaidi. Huku unazungumzia namba 8, namba 10 yupo Rally Bwalya akiweza kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama ambaye amerudi kwao Zambia kwa ajili ya matibabu na kuweza kuangalia namna kuweza kusherekea ama kuweza kukumbuka ile siku ambayo aliweza kumpoteza mke wake. Kwa hiyo yeye ameweza kurejea kwao Zambia. Huku unazungumzia namba 11 yupo Sako, unafahamu bora wake, moja kati ya kijana ambaye amekuja kuwa wa moto kweli kweli, na hii yote inaweza kusema kwamba ni kikosi ambacho amekiandaa kocha mkuu Nasbi, na hapa anazungumzia Pabro kuelekea kuwa wapinzani wao Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.